Power. Sisi tunasikia uchungu kwa sababu huyu mwenye ameuliwa ni mtoto wa mtu, ni bwana ya mtu. Tunahisi ile uchungu wa mama. Wamama power. Wamama power. Hatujafurahia na kitendo inatendeka na serikali iko kutumia vijana, unawapea panga waende wapige watoto, badala uwaite vijana wape kazi, wafanye kazi, waambie enda mahali fulani fanya kazi fulani, sio kumpea panga kwenda kuua mtu. Huyu kijana mwenye ameuliwa ni bodaboda rider. My husband is also a bodaboda rider. Hatuko safe. Kama he's a security person na ameshauliwa. Are we safe? No. Mama power. Power. Hatuko safe hata kidogo. Mtu anapigwa ametoa hadi job tag. Mnaona job tag imeandikwa chief security. Baada anauliwa. Alafu kwa media bado wanaendelea kuongea wakisema ati ni goon. Na ametoa tag. Sasa tag ni ya kazi gani basi walisema watu wakuwe na tag? Wamama power. Nasikia uchungu kwa sababu George namjua, aliishi kwetu, tunamjua kama mtoto wetu. Na nahisi uchungu kama mama. Anaweza kuwa ni mume wangu. Mimi kama angekuwa ameuliwa huyu ningesikiaje? Huyu mama anasikia vibaya kabisa. Mama power. Watoto wamebaki yatima hawana baba. Sasa nani atakuwa anapea? Tutatoa kidogo watapewa leo kesho. Kesho nani atakuwa anampatia? Mama power. We need justice. Tunataka justice kwa kijana wetu George Otobe. Mama power. Justice ndio tunataka. Mwache kutumia vijana wetu. Hata sisi tuko na watoto, kesho mtawachukia, muwape panga, muwape bunduki. Itawasaidia na nini? Akishauliwa wewe unaenda kwao na mtoto wangu amebaki chini. Mama power. Kama wamama tumesimama, tunataka justice. Viongozi wacheni kutumia watoto wetu vibaya. Tumekataa, watoto wetu hawatatumiwa vibaya tena. Wamama power. Power. Hatutaki tena kitu kama hiyo. We need justice. Kenya tunatangaza saizi ni justice. Tunatangaza nini? Justice. Tunatangaza nini? Justice. Kama ni leader mnataka ku approach, ametuma vijana kufanya security, approach the leader, ongea naye, mwambie chenye mnataka is a person. Wacha ku attack wenye ametuma. Wamama power. We need justice and justice is what we speak.
Thank you.